Ujambo popote pale ulipo, natumai buheri wa afya. Karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hilo basi niruhusu tupate kuendeleza pale tuliachia hapo jana katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 17 mstari wake tulisoma kuanzia mstari wa 23 hadi mstari wake wa 26. Na tukapata kujifunza mambo mengi sana hapo jana. Natumai kama ulikuwa pamoja nasi hujaachwa nje, ambapo basi tulikuwa tunasemezana kwamba usipochukua hatua, ukikaa tu hivi unangoja mambo yafanyike, na kuambia kwamba utakuwa umeuma nje, kwa sababu mambo hayatafanyika tu. Mtu mmoja akasema kwamba things don't just happen. You need to work it out. You need to, unatengeneza mikakati. Waswahili wanasema unaweka mikakati. Ukiona mchungaji amefungua kanisa, kanisa limegrow haraka, si kwa sababu tu ya sababu. Alichukua hatua fulani. Ukiona mtu amefungua biashara, biashara imenawiri haraka haraka, kuna hatua fulani alizichukua. Sio kukaa tu hivi na kungoja kila kitu kifanyike. Hapana, alichukua hatua fulani. Na jana tukasemezana kwamba don't just fold your hands and wait for things to change. Don't just sit there waiting for things to change, but please do something towards the change that you want. Now, kiangalia pale mtu mmoja akasema kwamba if you fold your hands and wait for change, nothing will change. You don't wait for things to change, you work it out. You don't wait for things to change, you need to work it out. Kwa hivyo kwa vijana ambao wanasema mimi nimesoma, nina makaratasi, oh, unajua mimi mambo yatafanyika tu. Mambo yatafanyika tu. Lazima you work towards it. You work towards that victory that you want to see. Ukiona mtu amefika mahali amejijenga vizuri, kuna hatua ambazo alichukua, kuna mambo ambayo alifanya. Kwa hivyo usingojee tu mambo yafanyike kiubwete ubwete tu. Chukua hatua. Mengi zaidi tulisemezana hapo jana. Kwa hivyo kama ulimiss, tafuta ujumbe wetu hapo jana kwenye mtandao wa YouTube. Tafuta tu Victor Mandala Himizo, popote pale ulipo, tafuta Victor Mandala Himizo, alafu ukishatafuta pale, tafuta ujumbe ambao tuliweka yesterday, nitakuwa vema zaidi. Yesterday ilikuwa tarehe 7, ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2025. Kwa hiyo basi tafuta tu ujumbe hapo jana, nitakuwa vema zaidi. Au la sivyo, kurahisisha kazi ni kwamba chini ya video hii kuna neno subscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link and share, alafu click notification bell. Kuna alama kengele hapa chini, just click pale na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe na ndipo ukisha subscribe whenever, na wakati ambapo una subscribe ikikuuliza you sign in, sign in na Gmail account yako, hapo ndipo iwapo tumeupload chochote ama tumeweka chochote kwenye mtandao unakuwa notified kwamba kwa YouTube channel ya Victor Mandala kuna hii imewekwa mpya mpaka na topic. Alafu if you feel like you want to view it at your own free time, una click tu, maana kuna link hapo inakupeleka moja kwa moja kwenye ujumbe. Maana ukienda kwa Victor Mandala YouTube channel kuna video nyingi. Kwa hivyo ukisubscribe itakusaidia kwamba ile ambayo unataka hiyo ndio utapata moja kwa moja. Kwa hivyo haitakuchanganya kuanza kutafuta. Kwa hivyo Mungu akutende wema tunapozidi kwa pamoja. Naam, niruhusu basi tupate kuendeleza pale kwa pamoja katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura 17. Tasoma tu pale tulisoma hapo jana na tupate kuendeleza zaidi. Na napokumbusha kwamba iwapo ungependa kusemezana pamoja nami kabla tuweze kusoma pale, iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, una swali ambalo ungependa kuuliza, una prayer request ambayo ungependa tuombe kwa pamoja, ama una hitaji la maombi tu ungependa tuombe pale kwa njia moja au nyingine, au pia una maoni au mashauri au jambo lolote, feel free kusemezana nami kupitia kwa nambari yangu ya simu ambayo ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu nipate kupitia kwa 0722 24 39 49. Kwa Waswahili wasema 0722 24 39 49. Kwa hivyo kile ambacho unafanya pale, mpendwa msikilizaji, hakikisha kwamba umepiga simu pale, na vile vile kwa yule ambaye anasema kwamba ningependa kusupport ministry hii, nambari hiyo ndio unaweza katumia kusupport huduma hii. Kwa hiyo basi unatuma pale kile ambacho Bwana amekuwezesha. Na kumbuka pia maandiko yanasema kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo basi ili tukamilishe ibada hii, ni vema pia jiandae na matoleo yako uweze kutoa pale, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo Mungu akutende wema. Naam. Katika kuingia katika kuendeleza pale tuliachia, niruhusu tusome Samueli wa kwanza sura yake ya 17, tusome kuanzia mstari wa 23 hadi 26, verse 23 to verse 26. Biblia inasema vipi? Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, Yule Mfilisti wa Gathi, jina lake Goliathi, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Mstari wa 24. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamwoza binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Mstari wa 26. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyo na kuwaondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliyo hai? Baba, twasema asante. Asante kwa neno lako siku ya leo. Naomba kwamba Bwana ukapate kunena nasi na pungua izidi kuongezeka, tawala Roho Mtakatifu. Baba, naomba kwamba ukatuongoze katika kila jambo. Baba, naombea msikilizaji wangu kwamba Bwana kwa njia yote ile, Baba, nena pamoja na hali zetu zote, kwa kuwa wewe ni mwema na hakuna kama wewe. Roho Mtakatifu, shika usukani, have your way. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Amen. Naam. Tunapozidi pale kwa pamoja, mpendwa mtazamaji, nikawa naangalia tu katika swala hili. Nikawa naangalia vile ambavyo ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura 17, Biblia inaongea kuhusiana na, of course tulipata kujifunza hapo jana tukajua kwamba wana wa Israeli, majeshi ya Israeli, si wana wa Israeli tu, jeshi la Israeli lilikuwa limekaa katika same state for the last 40 days. That was the 40th day, I think. Na hivyo basi wakikaa pale wanatoka nje ili waende kupigana vita. Lakini wakitoka, wakifika kule wanakutana Goliathi, wanaogopa. Na katika kule kuogopa wakakaa siku hizo zote wakiwa na uoga na wanaogopa, wanashindwa itakuwaje. Lakini Mungu naye ni wa ajabu. Mungu ni wa ajabu. Kwa nini nasema ni wa ajabu? Mungu alimtuma kijana mmoja mdogo ambaye wangemdharau, akasababisha akasikia kile ambacho wanasema, akampa ule ujasiri ambao alihitaji. Alafu kijana unaenda kuface Goliath. Goliath ni mtu ambaye amekuwa vitani kwa muda mrefu, ni mtu ambaye ana tajriba, ni mtu ambaye ana mwili mnene, na huyu ni kijana mdogo tu. Hata kila mtu angeona hii hapana, hii utaendaje kufight Goliath kama majeshi wenyewe wenye wametrain wameogopa Goliath? Sasa huyu kijana mdogo mwenye wa kuchunga mbuzi na kondoo na mifugo baba yake anaikujaje tu hapa akiwa na ujasiri ili aweze kupigana kwa ajili ya taifa nzima? Yani, how can you risk a whole country? Mnaweka kijana mdogo aende apigane. Utachukuaje kama sasa hivi tuseme taifa lingine limekuja kufight taifa letu la Kenya, alafu tutachukua mtu ambaye tunajua kwamba hana experience, hata kuvaa mavazi ya vita hajui kuvaa, hata kupigana kwenyewe hajaipigana, hana experience, hata kushika silaha zenyewe za vita hajui kushika. Alafu we are risking a whole country, na whatever outcome itatokea kwa sababu ya huyu kijana mdogo, basi ita affect the whole country. So naangalia kwamba tunafika mahala ambapo tunamwacha kijana asimame on behalf of a whole country. Isn't it a big risk? Na hapo ndipo nikasema hapa haikuwa tu ni kwa sababu kijana amerisk, ni Mungu aliyemtuma, ni Mungu aliyekusudia. Na nikawa nahisi kuambia mtu asubuhi ya leo kwamba Mungu anatuma mtu kwa kitu ambacho, maana wana wa Israeli ilikuwa wanajulikana kama taifa la Mungu, alafu ndio hao Wafilisti wanataka kuangamiza. Na kabisa ukiangalia kweli, ukiangalia Goliath vile alikuwa anakaa, unajua hapa hii imeenda. Lakini Mungu akaona hii aibu, hatakubali. Na ili basi ionekane kwamba hatakubali aibu, si kwa watu ambao wamequalify. Na hapo ndipo unajua ni Mungu, kwa sababu God does not use the qualified. He qualifies the chosen. He does not choose the qualified. He qualifies the one that he has chosen. Kwa hivyo usifike mahali ukatarajia kwamba Mungu atakutengeneza ukuwe perfect. Eti Mungu atengeneze mke akuwe perfect, mume akuwe perfect ndio muone. Hapana. Mungu anatengeneza tu vitu hapo hapo. Semi kwamba uende ukote chochote pale useme huyu ni mke, hapana. Lakini kile ambacho anasema pale ni kwamba Mungu atamgeuza yule ambaye amekusudia. Na hivyo basi Mungu, nahisi nikikwambia mtu asubuhi ya leo, anatuma mtu. Sijui ni swali lipi ambalo umekuwa nalo kwa muda mrefu, sijui ni hali ipi ambayo umekuwa nayo kwa muda mrefu. You know, sometimes Mungu anaweza akatuma mtu, anakuwa kama guest preacher kwa church. Amekuja pale kuhubiria church mzima, kuwafunza neno lake Mwenyezi Mungu. Lakini la ajabu ni kwamba Mungu amemtuma tu hapo kwa ajili ya mtu mmoja. Huyo mtu mmoja. Unaweza kuwa umeenda pale unajua kwamba huyu amekuja kuhubiri kwa ajili yetu, si yetu. Huenda labda ni mtu mmoja tu ambaye Mungu kama anasema tu, mchungaji anaacha mifugo ngapi kufuata tu huyu mmoja ambaye amepotea. Huyo ndio Mungu wetu naongea juu yake. Kwa hivyo ametumana tu kwa ajili ya Mungu. Anatuma mtu usiyetarajia, asiyeonekana kwamba anaweza akakusaidia, mtu ambaye unaona unaweza ukamdharau, labda ni cook pale kazini, labda ni yule ambaye anafanya cleaning, labda ni yule ambaye ni bawabu pale kwenye lango, unaweza ukamwangalia ukamdharau, labda ni maid pale nyumbani, mjakazi, unaweza ukamwangalia ukamdharau, lakini God is sending someone. Na hisi kuambia mtu asubuhi ya leo kwamba Mungu anatuma mtu. Kuna mtu Mungu anatuma kwa ajili ya kuleta solution kwa kitu ambacho kimekusumbua kwa siku nyingi. Kuna mtu ambaye labda usiku hujalala, kuna mtu ambaye umepitia mambo mengi, unashindwa itakuwaje, ilikuwaje, lakini Mungu anatuma mtu ili kuweza kuondoa katika aibu hiyo ambayo shetani alikuwa amekusudia. Alikuwa amekusudia aibu. Wewe ni mzee wa kanisa, wewe ni mchungaji, wewe ni mama kanisa, wewe ni mtu ambaye umetajika pale, uliokoka kitambo, wewe ni intercessor, asha kanisani, lakini mambo yanakuwa si mambo. Na hisi kuambia kwamba Mungu anatuma mtu. God is sending somebody, because God uses men to be a solution to other men. Hakuji mwenyewe kwa mwili wake tu, maana mwili wake ni roho. Ana uwezo wa kutenda, lakini alikuwa na uwezo wa kuokoa mwanadamu alipopotea. Maana tuelekea msimu wa Pasaka. Alikuwa na uwezo, lakini akaamua kumtoa mwanawe ili azaliwe kama mwanadamu kamili na Mungu kamili, ili aokoe mwanadamu. Kwa hivyo alitaka kutumia mwanadamu kuokoa mwanadamu. Na hivyo basi pia nawe naona Mungu akituma mtu, labda ni mtu ambaye hutarajii, labda ni mdosi pale kazini, yule ambaye ulikuwa unaona huyu ni mtu hajaokoka, ni mtu ambaye ni wa dunia, mtu ambaye ni mlevi. God can use that. I remember there's this one time nikiwa niko chuoni nasomea utangazaji, na wakati mmoja ndugu yangu akatoka akienda kubambanya. Alikuwa nilipokuja nikienda shule nikaanza kuishi naye, na akakuwa mgonjwa akafutwa kazi. So ilikuwa ni kwa hustle hustle ili apate patapata moja mbili tatu tuweze kusukuma siku. Hivyo ndio ilikuwa maisha yakawa hivyo. Lakini wakati mmoja nakumbuka akaja nyumbani, amefanyia mtu kazi, na huyo mtu ni relative, na huyo mtu amekataa kumlipa. Amekataa, si kwamba hana pesa, amemwambia nitakulipa next week. Na sasa anasema next week, na sasa hana hata fare. Alitembea kutoka kwake, alifika kwa nyumba around saa 3:30 kuelekea saa 4 za usiku, akiwa amesweat, ametembea. Akifika kwa nyumba ananiambia niko tu na 20 bob kwa mfuko. 20 bob ndio imebaki. Sasa hakuna mafuta stove, hakuna chochote, hakukuwa na hata chenye kilikuwa kwa nyumba. I think ilikuwa ni majani pekee, majani. Majani na maybe pia chumvi kidogo. Lakini shuge kila kitu hakikuwa. Hakuna. So mnapika nini? So kaangalia, Na kafikiria alikuwa na 20 bob. Of course Mungu alitusaidia. Hiyo 20 bob tulinunua ndizi mbili, tukakula moja moja, tukakunywa na maji. Asubuhi yake nikaamka mapema, mimi naenda chuoni. Kuamka mapema, Mungu alitumia jirani ambaye alikuwa ni dereva matatu, ambaye alikuwa kwanza alikuwa na mahangova mbaya. Asubuhi nikiamka sasa mimi nashindwa nitafanyaje. Akakuja hapa akaniambia, ndugu, mahangova tu. Ndugu yako yupo? Nikamwambia eh. Akaniambia fanya hivi, chukua hii pesa, patie, mwambie atafute maziwa tu, tengeneze chai itakunywa jioni. Unajua ilikuwa tu ni lugha tu, ampatie. Na akanipatia, do you know how much? 20 shillings. By that time ungepanda gari mapema before rush hour ianze kufika, before 5:30 in the morning, then tulikuwa tunalipa 20 bob to town. Kwa hivyo ikawa ni 20 bob, nikawa nimepata fare. Mungu akanisaidia kwa njia ya namna hiyo. Na hizi kuambia mtu asubuhi ya leo kwamba Mungu anatuma, kama alituma huyo mlevi kuniletea 20 bob ambayo nilihitaji, Mungu anatumana siku ya leo. Sijui ni promotion unahitaji, sijui ni ndoa unahitaji, sijui ni mtoto unahitaji, sijui ni uponyaji unahitaji, chochote kile ambacho unahitaji, Mungu anatuma mtu. Anatuma mtu kwako. Semi kwamba uanze kuangalia watu kiabudu ama ni huyu ama ni huyu, hapana. Mungu mwenyewe anajua vile atakusort. Kwa hivyo wacha kuangalia na kuwayawaya tu hapa kule. Muamini Mungu na ukamtazamia yeye, na anaenda anatumana mtu siku ya leo. Unapata kazi. Yaani mtu atakuwa anapata burden yako tu. Yaani kabla upate kazi anapata burden yako tu kushughulikia mpaka upate kile ambacho unahitaji. Mungu anatumana tu. Anafanya tu kuwe na mtu ambaye atakusaidia. Labda ni kesi uko nayo kotini, Mungu anatuma mtu ambaye ni wakili ambaye atakusaidia. Labda ni mgonjwa, kuna kitu tu hahitaji kula na hiyo ugonjwa iende na hujui, Mungu anatuma mtu. Alikwambia ni operation sijui ni pesa ngapi, Mungu anatuma mtu tu. Unapata msaada, unapata, yani in short ni kwamba unapata solution ambayo umetamani kwa muda mrefu. Na kivipi? Mungu anatuma mtu. Kwa hivyo usikate tamaa, mtumainie na atakutenda wema katika hali zote, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala kwenye Himizo siku hii ya leo. Naomba kwamba Mungu akutende wema, na iwapo ungependa tusemezane, tuombe kwa pamoja. Of course tutakuwa naendeleza hii mada hapo kesho, kwa hivyo usicheze mbali. Lakini iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, tusemezane pale kwa pamoja, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu unaweza nipata kupitia kwa 0722 24 39 49. Na kama vile nimekujuza, ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo ni vema pote pale ulipo uweze kutoa sadaka zako kwa nambari hiyo. Toa pale sadaka zako ili ibada ikapate kwa complete. Kile Mungu ameweka moyoni mwako ni sawa. Ama support pia ministry hii tuzidi kusonga mbele zaidi na zaidi. Kwa hivyo paybill number yetu 33, naam, sio paybill number. Nambari ya simu ambayo unaweza kutumia pale ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu unaweza tumia nambari pia ya M-Pesa 0722 24 39 49. Na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link and share, na weke comment yako pale, na Mungu akutende wema. Make sure you subscribe, then click notification bell iko pale chini, na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo, nasema Mungu akutende wema katika yote, usikate tamaa. Mungu anatuma mtu kuwa suluhisho kwa hali ambayo imekukumba kwa muda mrefu. Usikate tamaa. Shalom, God bless you. Bye bye. Support ministry hii na subscribe.